Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumerudi salama na tumeendelea maandalizi yetu kujiandaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kikubwa ni kwamba kwa ujumla maandalizi yameenda vizuri hadi hivi sasa, na leo tuko kwenye maandalizi ya mwisho tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na sisi tunapata matokeo.
Asante. Swali kwa coach. Karibuni waandishi wa habari. Kwenye maswali.
Nadhani swala zuri, lakini swala dakika au dakika ngapi nadhani si wakati wake, kwa sababu nadhani na kama nilivyosema, nakutana na timu ambayo ni bora na Yanga ni timu nzuri ya wachezaji ambao ni quality players. So na sisi pia kwenye dirisha dogo tumefanya usajili, tumeongeza baadhi ya players wazuri. So it means kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake. So siwezi kusema kwamba ni dakika ngapi nitakuwa nimejipanga kutafuta matokeo, ni dakika ngapi nitajipanga kujizuia. Hiyo ni siri yangu. Nakutana na timu bora. Ninapokutana na timu bora lazima uwe na mbinu mbadala ambazo zitakufanya uendane na game ilivyo situation mchezo.
Okay. Swali lingine kwa kocha Minziro.
Ya, ni swala zuri kwa sababu kama nilivyosema ilikuwa fatigue ilikuwa kubwa, tukaanza mechi ya Dodoma, tukaja mechi ya Azamu, tukaja Coast, tukatoka pale tena tukaingia mechi ambayo tumesafiri, tumeenda Mashujaa, tumekwenda Singida, fatigue imekuwa kubwa. So kwa mchezaji pengine unamuona pengine uchovu umekuwa mkubwa, unampumzisha ninga mwingine, unakuta mchezaji pengine anakuwa injury kidogo, unampumzisha anacheza mwingine, kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho ni kipana. So unapokuwa na kikosi kipana it means kwamba kila mmoja unampa nafasi acheze. Unapokuwa huyu kaumia, si swala tena kumwambia bwana wewe piga sindano ya ganzi ucheze. No, anachukua mwingine, anainuka, anampanga mwingine. Kwa hiyo kutengeneza nafasi ambazo mchezaji gani atacheza au nani huyu anacheza. Tumecheza mechi takriban nne, wamecheza kama ulivyosema nafasi ya kati Madereke na Justin. So baada ya mechi ya nne tukafungwa, tukapoteza mchezo na fatiki imekuwa kubwa kwao, tukapumzisha, tukatia wengine, nadhani tukapata matokeo ya sare. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu kama nilivyosema tuna kikosi ambacho kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu, tofauti na ambapo tumeanza mwanzo.
Okay.
Ya, ni mpangilio mzuri jinsi gani ambavyo unakuwa umewatengeneza vijana kwa maana kwamba unawapa majukumu yao wayafanye ndani ya uwanja. Na kama anakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea siku zote nategemea kuna game nzuri. Na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga, watu wategemee kuna game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu nakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi za juu. Nafasi za juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho. Ya, ni mpangilio mzuri jinsi gani ambavyo unakuwa umewatengeneza vijana kwa maana kwamba unawapa majukumu yao wayafanye ndani ya uwanja. Na kama anakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea siku zote nategemea kuna game nzuri. Na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga, watu wategemee kuna game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu nakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi za juu. Nafasi za juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho.